Wapendwa ndugu na marafiki, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kuona nimepata neema na kibali ya kufika siku ya leo, maana kuishi ni neema. Kuishi ni neema, neema, neema kubwa sana. Kuwa na pumzi ya uhai, kuona pambazuko la asubuhi, kuona mwanga wa asubuhi ni jambo la ajabu na ni jambo la kumshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu wetu kwa uzima na uhai. Ndugu zangu, siku ya leo neno ambalo ninalo moyoni ni kuhusu kifo. Kuhusu kifo, lufu, kifo. Wapendwa, mimi binafsi nimepata neema ya kumtumikia Bwana na ananitumikisha kama apendavyo, kama apendavyo. Zaidi sioni vitu katika ndoto wala katika maono, vimoja vimoja, lakini sivyo vingi. Lakini mimi Bwana amenitumia namna ya kuishi mambo, namna ya kuona mambo, kuyagusa, kuyasikia, kuyaona. Mara anaweza kaniambia, mwanangu, toka hapa uende fasi fulani, wala naenda tu fasi fulani, na pale ananifunulia mambo ambayo nimeyaona katika ulimwengu huu wa walio hai, ambayo naweza nikayagusa. Hiyo ndiyo neema nimepata. Naweza nikaenda fasi fulani, naweza nikasikia kitu fulani kwa masikio yangu ya mwili. Hiyo ndiyo kipekee ambayo mara ninayo. Na hapo Bwana amenifunulia sana mambo mengi, amenizungumzia sana mambo mengi. Kwa siku ya leo nitasema kuhusu kifo. Kifo. Wapendwa, nimeshangaa sana sana sana. Nashangaa sana sana. Katika safari hii niliandaa kutoka huku Ubelgiji kwenda Afrika, huko kwetu Kongo. Niliona mambo mengi mengi mengi. Lakini mbele ya kuendelea nitasoma neno la Mungu. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ecclesiastes 7:1-4. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Heri sifa njema kuliko maramu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, maneno mazito. Mara hapa duniani tunakuwa tunasema siku ya ndoa ndio siku ya mtu, ndio siku ya ajabu kabisa. Siku mtu alizaliwa hajuaki, siku anakufa hajuaki venye biko, lakini siku ya ndoa ndio siku ya ajabu na ndio siku ifo kufanya vya ajabu. Na hapa neno inatuambia kuwa heri, afadhali siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri kuingia katika nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu. Na mtu wa hekima anaingia katika nyumba ya matanga, lakini mpumbavu anaingia katika nyumba ya karamu. Haikataziwi kuingia katika nyumba ya ndoa ili kufurahi, haikataziwi kufurahi, lakini wanasema heri, heri kabisa, ni afadhali. Kama unaweza ukachagua kwa zile mbili, ni afadhali unaenda katika nyumba ya matanga, nyumba ya kilio. Neno nzito sana ambalo mara watu wengi hawalisemaki, mara linasemewa kidogo tu, kifo, lufu. Watu wengi wanaogopa, watu wengi wanatetemeka kuhusu jambo kifo. Na hapa nilikuwa katika safari, nilishangaa sana. Tulikuwa tukikutana watu wamoja ambao mara walikufa katika maeneo mbali na jamaa, na mara kuna mara gharama wala pesa za kusafirisha mwili hazikukua za kutosha. Wanaamua kukamata moto ili wabebe maiti. Nilishaka kutanana na zingapi katika njia.
Gisi mtu ambaye alikuwa mzima, gisi mtu ambaye alikuwa na nguvu ya kutumika kazi, alikuwa anafanya karibuni mambo ambayo aliweza kufanya, mara sijui niseme nini, wanamkamata wanamtia kumoto, na ukiona ile moto gisi wanabeba maiti, unasema Mungu, mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Njiani niliona hizo hali, nikapata gisi ya kufika katika nyumba ya matanga, nikaona maiti. Mwanadamu, mwanadamu. Baadaye tena nikapata gisi nilibebwa, nilifika katika nyumba chumba ambacho wanatiamo mamaiti mule mchumba cha baridi, mule mumorgue, mchumba cha baridi. Pale moyo wangu ulishangaa, moyo wangu uliingiwa na kitu kizito. Gisi niliona watu wanapangwa, watu ambao walikuwa watu wazuri, watu ambao walikuwa watu wa heshima, watu ambao walikuwa na nguvu, walikuwa na bidii, walikuwa na pesa, walikuwa na sijui niseme nini, watu ambao walikuwa wanapumua kama vile wewe na mimi, ndugu ambao tulikuwa tukipenda tunafurahia, watu kama sisi wanapangwa na wanaandikiwa majina kwenye miguu, wanaandikiwa majina ili watu wa jamaa wawatambue. Gisi wanapangwa. Wanadamu hawezi tena kasema kitu. Mwanadamu hana tena la kufikiria. Mwanadamu hawezi, hana tena uwezo, hana tena nguvu. Mwanadamu hana tena pumzi. Niliona hayo nikasikia moyo unatetemeka, moyo unatetemeka. Nikapata namna ya kuenda kwenye eneo zimoja ambapo ni makaburi. Unafika hapa makaburi, unatembea hatua kidogo makaburi, hatua kidogo makaburi, makaburi, makaburi. Unasema, mwanadamu, kumbe sababu yetu ya kuishi ni kumsifu Mungu. Sababu yetu ya kuishi ni kumrudishia Bwana utukufu. Sababu yetu ya kuishi tungali hai ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Yesu we. Unafika maeneo moja, unaangalia huyu alizaliwa tarehe fulani akakufa tarehe fulani. Huyu amezaliwa tarehe fulani amekufa tarehe fulani. Unaangalia huyu ni mara ulikuwa ukimjua, huyu hakukuwa unamjua. Unaona na watoto na vijana na wazee kila na watu wazima, manake wote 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 katika hiyo shamba ya wafu. Unaona kila kategori. Nikasikia ninaguswa, nikasikia ninaguswa, nikasema Mungu utusaidie. Nikabarikiwa na neno moja ambalo mtumishi wa Mungu alihubiri kwenye matanga siku moja. Nilibarikiwa kabisa. Akahubiri akasema, watu wanasemaka eti kifo hakilagake, kifo hakilagake, lakini yule mtumishi wa Mungu akatuambia kifo kinalagaka. Kifo kinalagaka. Si binadamu njoo tukwake na hekima ya kupambanua majira. Kama leo unaenda katika nyumba ya matanga, ndugu yako, rafiki yako, mpendwa wako, mtoto wako, mtu wa karibu, mtu fulani amehamishwa. Pale lufu iko inakula, inakulaga, iko nakuambia jitayarishe. Jitayarishe, niko nakuya na wewe kwako, jitayarishe. Lufu asemi nalagaka wa ndugu. Kama leo ilifikia mwenzenu, na wewe kesho inaweza ikakufikia. Maana inafikia mwenzenu juu na wewe ikulage. Inafikia mwenzenu juu na wewe ujue. Inafikia mwenzenu juu na wewe ujue. Inafikia mwenzenu juu iko na kulaga, iko na kuambia na wewe ujitayarishe. Ule mtumishi wa Mungu alituambia kayo na nikaona ni kweli. Kumbe kifo inalagaka. Siku hizi watu wanakufa sana sana sana. Huko nasikia leo Tulikuwa kukilio, kesho tulikuwa kukilio, kesho yake kilio, kilio, kilio. Kumbe kifo iko na lagi, iko naambia watu mujitayarishe, mwenzenyu anaenda leo na wewe inaweza kuwa siku yako kesho, jitayarishe. Neno la Mungu linatuambia heri, heri, heri kuingia katika nyumba ya tanga kuliko kuingia katika nyumba ya karamu. Heri siku ya kufa kuliko ya kuzaliwa. Siku ya kufa ndio unaenda kufasi yako ya milele, kwenye utakuwa milele na milele. Ah, Yesu we. Nakumbuka wakati mtoto wetu amefariki, hiyo siwezi nikaisahau, na mara naisemaka. Tulikuwa huko kwenye makaburi, niko nalia kuona mtoto wangu amefariki, kuona mtoto wangu anaenda, kuona mtoto wangu ataoza, atakuliwa na vidudu. Niko na waza ile nilikuwa nikiwaza hapo hapo, nikasikia kama vile wananimwangia mai ya baridi. Sitasahau kamwe siku hiyo, wananimwangia mai ya baridi, nikashituka pale pale, nikaona gisi nimezungukwa sasa na misalaba, misalaba, misalaba. Unaangalia watu kila hali, wa vijana, watoto, wakubwa, wanaume, wanawake. Unaangalia kila hali ya watu. Huyu amezaliwa tarehe fulani, amekufa tarehe fulani, amezaliwa tarehe fulani, amekufa tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani. Nikasikia sauti ndani yangu inaniambia, na wewe ukikufa leo utakuwa wapi? Ukikufa leo utaenda wapi? Pale pale mawazo ya kufikiri mtoto ikatoka. Mawazo ya kufikiri niko kumaziko sikuikumbuka tena. Nikaanza kulia sasa kuhusu maisha yangu. Nikaanza fikiri kuhusu maisha yangu. Nikaanza ona maisha yangu tangia utoto na gisi nilifika siku hiyo. Jibu ambayo niliyoipata, jibu ambayo iliyonifikia ni kwamba leo nikienda siko tayari kukutanana na mfalme. Siko tayari kuingia katika Yerusalemu mpya. Siko tayari kukutanana na Bwana wa mabwana. Nikasikia uchungu rohoni mwangu. Hapo ndipo maisha yangu ilibadilika kinaganaga. Hapo ndipo kumakaburi. Hakika neno la Bwana ni kweli na amina. Heri kuingia katika nyumba ya matanga. Wenye hekima wanapata la kufikiri. Wenye hekima wanajiuliza mengi. Lakini wenye hawawaze kitu, hawawaze juu ya maisha ya baadaye, wao wanapenda waende kucheza, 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 kuvuma, kuvuma, kuvuma. Sio vibaya, sio vibaya kwenda kufurahi. Tubana, neno la Mungu linatuambia tufurahi pamoja na wanaofurahi, tulie pamoja na wanaolia. Hiyo ndiyo neno la Bwana linasema, ni kweli. Lakini kama unaweza ukachagua, mpendwa, unachagua bana, kuko nyumba mbili, banakwambia hapa kuko kilio, hapa kuko ndoa. Neno la Bwana linasema afadhali, heri kuingia katika hiyo nyumba ya kilio, maana itakupatia kufikiri juu ya maisha. Nilifika katika nyumba ya vilio. Unaona watu wana huzuni, watu wana uchungu, watu wanasikitika, wanalia kuhusu maisha ya mtu ambaye amefariki, kuhusu maisha ya mtu ambaye haiko tena. Lakini wengi wanasababu kulia kuhusu maisha yao sasa. Yeye amekwenda, amemaliza safari. Heri siku ya kufa, yeye amemaliza. Kama alikufa vizuri, kama alikufa vizuri, heri waliokufa katika Bwana, heri waliokufa katika Bwana. Sababu matendo yao inawafuata. Sababu matendo yao inawafuata. Ule mtu ambaye amefariki amemaliza, heri kwake. Kama alikuwa katika Bwana, heri kabisa. Sasa sisi ambao tuko hai, mara tunasahau, mara hatujiulizi kuhusu maisha yetu. Mwenzetu alikuwa hivi, alikuwa na mume, alikuwa na watoto, alikuwa na kazi, alikuwa na pesa, alikuwa na nguvu, alikuwa shujaa. Leo haiko tena. Mimi ni nani? Je, bale benye balienda, bale benye banalala mwele mu makaburi, je, mimi nabashinda nini? Mimi nabashinda nini? Naambiaka watu, ndugu zangu, ndugu zangu wapendwa, kwa nini kufanya kiburi mwa hii dunia?
Oh, mimi niko bibi ya president. Oh, mimi niko bibi ya ministre. Oh, mimi niko bibi ya gouverneur. Oh, mimi niko député, niko bibi ya nani, nini na nini, nini na nini, nini na nini. Unakuwa na kiburi, unakuwa na majivuno, unajiona wewe ndio wa ajabu. Naambia watu wapendwa, tembea. Siku moja kamata courage, wende utembee. Haiko si ile siku tu ya kuzika. Uangalie kama kuko mafasi yenye unaweza ona kumakaburi, utembee. Utembee kwanza, utashangaa na utajiona uko bure kama uko na akili. Utajiona uko bure, utajiona uko kabisa hauko kitu kama una hekima. Sababu ile itakupatia kufikiri juu ya maisha, juu ya mwili huu, mweko wa itete, mweko wa itete, mwili wa udongo. Ase mweko wane wa itete na omona ngana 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 bure. Gisi utakutana ba mama benzema, ba mama kilo, ba mama ba ajabu, ba mama walikuwa basi bazuri tena na hekima, ba mama sijui. Siku yao ya kufa wanaenda, hawawezi tena wakatikisika, hawawezi tena wakasema, hawana tena pouvoir, hawana tena la kusema. Mwili mavumbi, mwili udongo, mwili bure. Kuna hata wengi wamoja ambao wakati wanafariki wanawatoa vyote vyote vya mtumbu, vyote vyote vyote, ili wasioze mbio. Bana bitosha, tunasikia mama bana bitosha kama banaenda vilunguza. Mwanadamu najivunia nini? Maua, mwili wako maua, maua ya kondeni. Kwa nini kusahau muumba wako? Kwa nini kusahau Mungu aliyekuumba? Mungu ambaye anakupatia pumzi ya uhai kila asubuhi. Unalamuka unasikia uko unapumua. Kwa nini kumsahau? Angalia jinsi mamaske wanatuletea hii masiku, jinsi inatukosesha amani. Mungu ametupatia pumzi ya bure, ametupa pumzi ya uhai bure, tupumue bure. Kwa nini tunamsahau? Kwa nini hatumtumikie kinaganaga? Kwa nini hatujitoi kinaganaga? Tungejua ndugu zangu, tungemjua Mungu ni nani, tungemjua huyu baba ni nani, tungefikiri juu ya maisha yetu ya baadaye, tungefikiri juu ya maisha yetu ya baadaye ya kuwa ni pamoja na yeye, c'est avec lui ndio kwenye tutaishi milele na milele. Yeye ndiye uzima wa milele. Tungejitoa kwa Mungu, tungeishi katika maisha ya unyenyekevu, tungeishi katika maisha ya kumwogopa Mungu, tungeishi katika maisha ya kumtii Mungu. Oh Yesu, wewe utusaidie Mungu, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze maisha yetu ndugu zangu. Tutakuwa wapi? Utakuwa wapi siku yako ya mwisho, wakati Bwana atakapotenga kondoo na mbuzi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Maana matendo yako itakufuata. Matendo yako itakufuata. Tunapoenda huko katika shamba za wafu, tunaona wanaandika amezaliwa tarehe fulani, amekufa tarehe fulani. Hii espace ya kati ya kuzaliwa na kufa, hiyo ulifanya nini? Ulifanya nini katika kipindi hicho? Kiwe kirefu, kiwe kifupi, ulifanya nini ndugu yangu? Mama, bamama benzangu, ni wakati wa kumtumikia Mungu na bidii, ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu, ni wakati wa kushuka, wa kutafuta, wa kutafuta. Oh, ni wakati wa kutafuta Bwana. Mtafuteni Bwana maadamu bado anapatikana, muiteni. Mtafuteni Bwana maadamu bado anapatikana, muiteni. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ndugu zangu, sio hadithi, sio historia. Siku hizi watu wako wanakufa kila wakati. Ile jambo itupatie kufikiri, itupatie kutafakari, itupatie kuwaza jambo hilo. Bwana atawatenga hapo kondoo na mbuzi, hatatia kondoo kuumeni mwa babae. Wengine watalia oi, Wengine watatoa hotuba zao. Nilikuwa mwimbaji nifungulie, nilihubiri Injili nifungulie, nilishiriki Injili nifungulie. Bwana harusi tawambia, ondokeni siwajui. Siku hiyo itakuwa ole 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 wao watumishi waimbe wahubiri wengine, kisha mwisho waikose mbingu, itakuwa kilio, kilio. Siku hiyo itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale ambao watadharau neno la Mungu, kwa wale ambao hawatasikia Injili. Ungali hai, uko mzima, ni sababu Bwana anataka utengeneze maisha yako. Mungu hakawika kutimiza maneno yake, kutimiza ahadi zake kama vile wengine wanavyozania, lakini amekuwa mvumilivu, anakuwa mvumilivu sababu hapendi hata mmoja apotee, lakini wote waifikirie toba. Utakuwa wapi? Tengeneza maisha yako mudani huu, karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Tengeneza maisha yako ndugu yangu. Wengi wanakuwa wanasema mbona Bwana anakawia, mbona hii masiku yote wanasemaka hata watoto yetu na watoto yetu na watoto ya watoto yetu nao watazeeka na Bwana hayafika. Hiyo yote usiangalie ile. Leo ni siku yako. Hiyo siku ya kunyakuliwa ya mwisho wa dunia inaweza ikafika na haukwaki tena. Donc siku yako ya leo ndio kutengeneza maisha. Tengeneza maisha yako leo dada. Mimi ni mjumbe ambaye nimeona mambo na nimepewa neno la kukuambia kuhusu kifo. Kifo kinalagaka. Hivyo yote tuko tunaona, tunasikia bandugu biko wanakufa kufa wanakufa, iko natulaga, wanasema na wewe jitayarishe. Hatuijui siku wala saa, jitayarishe utengeneze maisha yako. Tutoke mu distraction, distraction ziko mingi sana. Ingawaje tuko tunafanya makazi mingi, ingawaje tuko katika dunia hii tunapaswa kuishi na kufanya makazi, lakini tukue makini. Tukue makini kabisa, tuangalie priorite ya maisha. Tuangalie priorite. Priorite yetu ni Mungu, ni Kristo. Priorite yetu ni kufanya mapenzi ya Mungu, sababu avec lui, ni pamoja na yeye ndiko tutakuwa. Ndugu zetu wengi waliacha vyote, waliacha kazi, waliacha watoto, waliacha jamaa, waliacha pesa, waliacha vyote. Kama hawakutia priorite Mungu, watakuwa wapi? Heri wafu wanaokufa katika Bwana, heri wafu waliokufa katika Bwana, maana matendo yao yatawafuata. Kama walikufa katika Kristo, kama walitoa maisha yao katika Kristo, maanake vyote walifanya katika Kristo vitawafuata. Tutengeneze maisha yetu, tujitoe kinaganaga, tumupe Kristo nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo maneno ambayo niliyokuwa nayo moyoni mwangu kuambia wapendwa, ndugu, marafiki. Ni vizuri kila mtu akumbushe ndugu yake, akumbushe mpendwa wake. Ni vizuri kabisa kuambia kila mtu ajitayarishe. Ni vizuri kila mtu kuambia ndugu yake wa mbali na karibu ajitayarishe, ili Bwana ajapo, ili siku yake ya kufa ikienea awe tayari, akutanane na Mungu, akutanane na Mungu. Maana kila mtu atajiendea mwenyewe, atajitetea mwenyewe. Ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Basi Mungu awabariki. Ninawatakia neema ya Bwana. Ninawatakia rehema za Bwana, ninawatakia uwepo wa Bwana. Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu.
Kwa Bwana, ili Yesu akija nikute tayari, ili Yesu akija nikute tayari. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, we Baba, tujipatie moyo wa hekima, maadamu tungali bado hai. Baba, ninaombea kila mmoja wetu neema yako. Ninaombea kila mmoja wetu neema yako Bwana. Ona jinsi mataifa wanaangamia, ona jinsi mataifa wanakufa, ona jinsi mataifa wanaangamia Bwana, hawajui wanaenda wapi. Ninawaombea neema. Baba, ninaomba upulize roho ya toba kwa kila mmoja, ili kila mmoja atoe maisha yake kwako, ili kila mmoja ajichunguze atakuwa wapi, atayarishe maisha yake ya baadaye. Saidia watumishi wako Bwana, tukutumikie kwa kweli na haki, tukutumikie kwa kweli na haki, tuongozwe na Roho Mtakatifu, tusijidanganye wenyewe, lakini Bwana uwe kiongozi wa maisha yetu, maana unajua walio wako, na neno lako linasema kila alitajaye jina lako aache uovu. Utusaidie kuishi maisha matakatifu, utusaidie kuishi maisha yanayokupendeza, utusaidie kuishi maisha yanayokutii Bwana katika kila njia, na jina lako litukuzwe. Asante maana wasikia maombi. Asante kwa uamsho umeleta kwa mataifa. Asante kwa kusaidia kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen, amen.